Kwanza unataka
Hii ni ina ishara gani mzee?
Tumesema hapa mwalimu. Mwalimu kazi yangu ni kufundisha. Mara ya mwisho nilisema hao wa Mtibwa watapita chini, watapita juu, tutapita juu ya vichwa vyao, tutawakanyaga. Hii Yanga hii ndio maana nikwambia hivi, Yanga inamtibu kila mtu. Tumesema hao ndugu zetu wauza simu Kariakoo walikuja hapa wakapata sare, na tukawaambia sisi tutakuja Mtibwa, fanyeni kile tunachofanya sisi, lakini lazima tuchukue pointi 3. Ndio Yanga hii ambayo mnaiona. Tumesema Yanga hii katika msimu tutamtibu mtu kulingana na ugonjwa wako. Ukiwa na corona tutakupa dawa yako, ukiwa na ukimwi tutakupa dawa yako, ukiwa na malaria tutakupa dawa yako, kila aina ya ugonjwa kutibu. Tumesema msimu huu tumekubaliana, nimesema na mimi nikubaliana mimi kutoka moyoni. Yanga asipokuwa ubingwa ni nyongo hadharani. Simba akiongoza hata siku moja ligi kuu Tanzania bara ni nyongo hadharani. Tunaambia ndugu zetu waache kuzurura, waje nchini kwetu, waje kuchukua pointi 3 ambazo tunakumania sisi. Waje tucheze ligi kuu. Kule unapata si milioni 300, bingwa NBC apata milioni 500 mzee. TV rights. Bado NBC hajaweka hela ambayo bilioni 1.5. Sisi tunaelewa. Huku kuna pesa nyingi kuliko kule. Waache kuzurura. Na mimi tumesema msimu huu wao tuna wachezaji. Leo umemuona pale ndugu yangu pale, umemuona kabisa Fesa jinsi anavyofanya, umemwona Saido, umemwona Sure Boy. Sure Boy nilisema hakuna kiungo katika nchi kama Sure Boy jinsi anavyocheza. Hakuna kabisa. Leo umemwona pale namba 3 mzee kutoka Hispania, Faidi Musa. Utamlinganisha nani duniani? Yaani Faidi Musa ukimwangalia na Bale jinsi anavyocheza ni vile vile, hakuna kumfananisha.
Yaani bale wa Real Madrid.
Bale wa Madrid ukimwangalia jinsi anavyocheza mzee baba, ukimwangalia na Faidi Musa, kwa sababu wote wamecheza Hispania hawa. Wote wamecheza Hispania. Wao wote maana viwango vyao vinafanana. Faidi Musa kwa namba 11 sasa hivi namba 3. Umemwona jinsi anavyocheza. Na mimi tumesema katika msimu huu ndugu zangu TFF mnatuchelewesha tu mzee baba. Mimi nishasema nishatafuta MC. Njoo tarehe 30 mwezi wa 4 katika msimu huu tunatangaza ubingwa. Ubingwa hapa tushatangaza leo. 30 mwezi wa 4 tunatangaza ubingwa. Ni nani atatupa medali? Nani atatupa ubingwa? Ni nani atakuwa MC? Atakuwa Mediali? Atakuwa Ken Mzwanda? Atakuwa ni Big? Ni nani mchagua katika msimu huu? Na tumesema katika msimu huu kombe lolote, hata ile FA tusizunguke kule, waje hapa. Waje hapa tucheze Manungu hapa hapa.
Hapa hapa Manungu.
Waje hapa. Anakufa kama ilivyofunga ngao jamii. Ataumwa mafua kama ilivyopata sasa kipindi kile. Hii ndio Yanga ambayo nimesema jinsi kama ingekuwa ni ulevi ungekuta Watanzania wote wako ni mitaro jinsi ninavyocheza mzee baba. Yanga leo amepiga pira Zuchu mzee.
Pira Zuchu una maana gani?
Sukari, sukari kali, sukari. Pira Zuchu mzee baba. Hatujapiga pira yetu soft makeup. Hatujapiga pira yetu pilau. Hatujapiga pira yetu kama kawaida mzee, pira biliani. Hatujapiga pira ibada. Tumepiga pira leo pira Zuchu. Kwa watu wamefly. Mtibwa watu wamefly. Wameona hii ndio Yanga ambayo nasimia kila siku. Hii ni Yanga ya peponi. Na msimu tumesema kwa sababu na marekebisho kidogo. Namba 7 tamleta Mbappe, namba 9 atakaa Mo Salah msimu unaokuja. Namba 10 Moses Phiri, namba 11 ni Victor Adebayo atakaa kule. Hiyo ndio Yanga tujatingiza standard.
Wewe Victor Adebayo Simba washamchukua, wanataka kumchukua.
Simba na hela bla blaza.
Kwa Simba na nyinyi mna hela kumshinda Simba.
Wewe ile GSM hela zake mimi nakwambia akiamua kuzipanga hapa zinafika mpaka hela. Anaenda mpaka naumwa. Yaani sasa hivi kama huko anakuja kama ligi kuu anatoa tu sadaka tu apate thawabu. Yule ana shida na pesa. Kwa maana yake yule ni tajiri kweli kweli. Sisi huko tuko duniani mashabiki bilioni 7.5. Na mimi kesi kunazungumza hapa. Kuna shabiki ambaye ni France yupo huko, kuna Victor Pharmacy yuko ambako na Kajuani, kuna Ridhiwani Kikwete, kuna Jaketi Mwego, kuna Msukuma. Hao ni mashabiki wa Yanga mzee. Kuna Elia Saidi ambaye anakaa Mbezi. Hao ni mashabiki wa Yanga. Ukijumlisha wote duniani tuko 7.5 bilioni 7.5. Hao ni mashabiki wa Yanga. Ni waliobaki ndio wachagua duniani.
Waliobaki.
Duniani tuko watu wangapi? Duniani tuko watu wangapi? Tuko bilioni 7.6. Waliobaki hao ndio timu tofauti tofauti, Madrid, Simba, sijui Mtibwa, sijui nani. Lakini sisi ndio ni mashabiki wengi. Umeona umati huu mzee baba? Watu mpaka wamekanyagana, wanataka kuuana. Nenda kuna vibanda umiza huko. Watu mpaka wanataka kufa kwa sababu Yanga ni mashabiki wengi kuliko timu yoyote. Umeona gari ambazo zimeondoka hapa? Zaidi ya gari 500 zimeondoka hapa kwenda Dar es Salaam.
Okay mwalimu, nataka nithibitishe hili unalosema. Eh bana, nataka niseme pigeni kelele Yanga nisikie kweli Yanga mko wengi. Eh bana, pigeni kelele Yanga.
Ngoja kwanza. Yanga oye! Oya oya oya! Ewa ewa ewa! Ewa ewa ewa! Ewa ewa ewa! Simba akienda ligi kuu anakutana na hewa. Hewa hewa. Hewa hewa. Hewa hewa.
Eh bana,
Simba akienda FA anakutana na hewa. Hewa hewa. Hewa hewa. Hewa hewa. Simba akienda ngoja mimi nakutana na hii ndio Yanga ya peponi mzee baba.